Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Baada ya ALIKIBA na mwanaye Tommy Flavour kurelease Huku, naona Twitter mijadala ni mingi kwelikweli, watu wakizungumzia wimbo huo, lakini wengine wakimsifia ALIKIBA juu ya kubadilika kwa vizazi na vizazi na akiendana nao kwa mwendo ule ule kwa kukaa on top kwa zaidi ya miaka 21. ALIKIBA ni msanii ambaye kwa kweli usipompa maua yake yuko hai itakuwa sio vizuri kwenda kumpa akiwa amekufa. Kwa hiyo this time ni lazima tumpe maua yake kwa sababu amekuwa akibadilika kwelikweli. Kila generation inayokuja ALIKIBA anasimama nao na kuwapiga gap, na now anaelekea miaka 21 kwenda 22 kwenye game akiwa yuko on top. Sasa Twitter watu wanazungumziaje kuhusiana na wimbo wa Huku, lakini pia combination ya ALIKIBA na Tommy Flavour? Nikipitia kwenye ukurasa wa ALIKIBA naona kuna tweets nyingi sana ambazo ameziriposti hapa, na hii imekuwa ni tabia nzuri ambayo mimi nimeipenda sana toka kwa ALIKIBA baada ya kubadilika na kuamua kuja kwenye muziki rasmi kama vile mashabiki walivyokuwa wanapenda hao wa moto kwelikweli. Naona nowadays amekuwa akiriposti kila posti ya Twitter ambayo ina mention jina lake au inazungumzia kitu chochote kuhusu yeye, kizuri na hata kibaya pia, kwa sababu ni majuzi tu tumeona akimjibu shabiki aliyedai kwa nini ana kiburi na kipi kinachoendelea kati yake na mkewe. Sasa ALIKIBA leo hii napitia baadhi ya posti ambazo ameziriposti kwenye ukurasa wake wa Twitter na maoni ya watu juu ya kipaji chake, lakini wimbo huu wa Huku ambaye amefanya na Tommy Flavour, lakini pia wengine wamemention hata Sumu ambaye amefanya na Marioo. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, hujachelewa sana. Ni vyema zaidi endapo utabonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini ili wa kwanza kupokea video zetu pindi tunapokuwa na any news uweze kujua ni yapi ambayo yanachukua nafasi kubwa kwenye mitandao. Hizi ni baadhi ya posti ambazo ALIKIBA ameriposti kwenye ukurasa wake wa Twitter. Kuna huyo anaitwa Sobibo himself anasema ile sisi sio milima tutakutana, sisi ni people. Sasa naanza kuelewa kuna lecture kubwa mno kwenye hiyo line. Sumu hakamtagi ALIKIBA. Kama unavyojua ALIKIBA kabla hajaachia Huku alituambia kwamba shule inaendelea, akawaambia wanafunzi wakae tayari, anawaletea chapter nyingine, na ndipo akaachia Huku. Jambo ambalo wengi walilitafakari au walilitathmini kama dongo kwa wasanii wenzie kwamba anazidi kuwaletea elimu juu ya muziki wa Bongo Flava ili wakae on top ni kipi ambacho wanatakiwa kukifanya. Kuna huyo hapa anaitwa Roga, yeye aliandika hii Huku ya Flavour na mwanae is the best song released this year so far. Aliandika hivyo kwamba Huku ya ALIKIBA na mwanae Tommy Flavour ni wimbo bora ulioachiwa mwaka huu wa 2023. Kuna huyo anaitwa nani? Naona kuna mwingine hapa. Kuna huyu anaitwa The Engineer. Yeye aliandika kipindi bado kinaendelea na somo ni lile lile, good music, na topic ni mpya inaitwa Huku, mwalimu ni yule yule, official ALIKIBA, akamaliza na hashtag ya Huku. Kwa hiyo ALIKIBA pia alirepost hiyo kuonyesha kwamba ameguswa kweli na ujumbe wa mshikaji. Huyu jamaa aliandika message moja nzuri sana. Alisema kipindi bado kinaendelea na somo ni lile lile, good music ndio somo na topic ni mpya inaitwa Huku, mwalimu ni yule yule, official ALIKIBA. Kuna mwingine anamsifia ule video king wa hii lyric video, ule jamaa ule mjeshi ule ambaye anacheza cheza kwenye lyric video, anasema Huku jembe kaua sana, official ALIKIBA, official Tommy Flavour. Kuna huyu anaitwa Sanuka na Chapo. Huyu Sanuka na Chapo ni watu maarufu kwa Twitter. Yeye ameandika shida ya hizi nyimbo zinatufanya tuchelewe kurudi home. Unataka kuondoka, DJ anapiga huku. Hivyo ndivyo yeye alivyoandika kupitia huko Twitter. Ukiachana na huyo, kuna watu wengi sana wameshare idea yao juu ya wimbo wa Huku. Kuna anaitwa Chris Papi, yeye amesema ALIKIBA ndiyo msanii pekee Tanzania ameweza kudumu kwenye game kwa muda mrefu bila kushuka kimziki. Ameonyesha anaweza kubadilika kulingana na soko linavyotaka. Hii ndiyo maana ya msanii. Hongera sana kwake. Hivyo ndivyo alivyoandika huyo mshikaji wa kuitwa Chris Papi. So maoni ya wadau ni mengi sana. Kuna huyu anaitwa Balix anasema Dia X amenitumia ngoma ya Huku ya ALIKIBA saa 12 asubuhi, bado natafakari, sipati jibu. Watu ni wengi sana ambao wanatia maoni yao huko. Niambie we maoni yako ni yapi juu ya wimbo wa Huku wa ALIKIBA na Tommy Flavour.
Nidondoshee comment yako hapo, lakini kubwa hakikisha una subscribe na usahau kudondosha like yako ili tuendelee kuwa pamoja zaidi.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,